Serikali imesema itaendelea kutoa ushirikiano katika kutatua changamoto zinazokikabili Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ili kiweze kutoa mafunzo yaliyokusudiwa. Akizungumza katika mahafali ya 19 ya chuo hicho, mwenyekiti wa bodi Stephen Wassira amewataka kuongeza wigo katika programu za juu.
Serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokithi chuo hiki na muundo wake ili kuendelea kutoa mafunzo yanayokusudiwa. Ndugu mkuu wa chuo, katika taarifa ya chuo uliyoitoa hivi punde imeeleza kwamba mahafali haya ya 19 kuna programu nyingi nne za shahada ya umahiri ya jinsia na maendeleo vijijini inayotolewa katika programu ya mafunzo ya umahiri. Wito wangu kwenu ni kujitanua zaidi katika programu za umahiri na baadaye programu za shahada ya uzamivu.
Naye mkuu wa chuo hicho Profesa Haruni Mapesa amesema chuo hicho kimekuwa kikiongeza wigo wa udahili kila mwaka, jambo linaloashiria umuhimu wa chuo hicho katika kutoa fani mbalimbali.
Katika kampasi Kivukoni, idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa imeongezeka mwaka hadi ya mwaka. Kwa mfano, kutoka mwaka uliopita wanafunzi ilitoka idadi ya 14,457 mwaka 2023-2024 hadi 16,162 mwaka wa 2024-2025. Dira ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kuwa kitovu cha utoaji wa maarifa bora, elimu na mafunzo kuhusu ubunifu, uvumbuzi na kuendeleza amani na umoja wa kitaifa. Aidha, majukumu ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kutoa mafunzo katika fani mbalimbali kwa kiwango cha stashahada, stashahada, shahada na shahada za umahiri.